Hongera kwa mchezo mzuri, lakini pia kuibuka na ushindi.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Tamasha limefana. Kwanza cha kwanza, kitu ambacho mimi nilichokuwa nahitaji ni kwanza amani, pasiwe pana ghadhabu yoyote, majeraha au maafa. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu, itifaki imezingatiwa, watu wamekata tiketi kwa, yani wameingia kwa mstari na tamasha wameliona vizuri kabisa bila bugudha. Tukiingia kwenye soka, bila shaka sasa ile Simba tunasema washa wifi na usizime data.
Washa wifi
Na usizime data ndio hii ambayo nilikuwa naitaka.
Shughuli ndio inaanza.
Unajua msimu uliopita sikuweza kuchukua kombe kwa sababu ya sababu mbalimbali, hasa sababu kubwa ni moja. Sababu kubwa ni rotation ya kikosi. Kikosi kilichokuwa kinacheza Simba, tulikuwa tunacheza kikosi asilimia kubwa kikosi kimoja. Nakupa mfano, tumecheza Simba Sports Club with Wydad Casablanca. Kikosi kilichocheza Benjamin Mkapa ndio hicho hicho kimecheza Mohamed watano. Kwa hiyo hapo inaonyesha ni copying and pasting. Hicho hicho kikosi ndio kimekuja kucheza na mtani, kasoro Nyoni ndio aliyoingia, Kanute alipata majeruhi. Hicho hicho kikosi ndio kilienda kucheza Mtwara na Azam Football Club. Kwa hiyo ninaweza nikakuonyesha Robertinho alikuwa ni akikaa anaangalia tu kwenye bao, Sako Pasha ingia, Kibu toka. Kibu akiwa nje, Kibu Pasha, Sako toka. Kwa hiyo alikuwa na sabu ya aina moja, lakini mtani aliweza kuwini kwa sababu akiingia yani Kibangala unaona anacheza vile vile, akiingia Faridi Musa vile vile, Shua Boy vile vile, kuna wakati Mayele hayupo anacheza Mzize, unaona ni vile vile. Lakini sisi ilikuwa wakati mwingine Mzamiru akiumia, unaona inakuwaje? Sasa tulivyofeli sasa tukaona tunafanyaje sasa? Sasa ndo tukaja sasa na wake up call kwamba tusajili usajili mzuri, na sio mzuri tu, wa maana. Sasa na huo usajili wa maana ndio huu. Ndio maana wakati mwingine ulikuwa ukiniuliza na namba 6 nimpange nani, Mzamiru au Kanute? Namba 7 nimpange nani, Konde Boy au Kramo? Yani nakuwa nakosa jibu. Namba 9 nimpange Fili au Baleke? Nakosa jibu. 10 nimpange Fabrice Luamba Ngoma au Clatous Chota Chama? Nakosa jibu. 11 nimpange Onana au Saido Ntibazonkiza? Kwa hiyo jinsi ambavyo unapokosa jibu ndio kikosi kinachotakiwa kuwa kwamba hadi wewe mwenyewe unaona hapa na, lakini sasa kwa sasa hivi nimeridhika kabisa na ile tunasema Simba unyama mwingi.
Na shida hapa. Simba.
Unaanzia kwanza unyama mwingi kwenye tamasha hadi wachezaji. Nimefurahi sana mechi ya leo. Kwangu man of the match kwa upande wa Simba kipindi cha kwanza, mchezaji ambaye alionivutia sana alikuwa ni Willy Essomba Onana, ndio alionivutia sana kabisa kuliko wachezaji wote. Lakini tumwangalie na mpinzani, kuna mchezaji alikuwa amevaa namba 7, alikuwa kama amevaa pull neck kama mimi hivi, kacheza vizuri sana ukija ukimwangalia. Kwa hiyo ameleta upinzani mzuri sana wa game. Lakini kipindi cha pili mchezaji alionivutia sana kipindi cha pili ni Fabrice Luamba Ngoma.
Fabrice Ngoma.
Kwa hiyo kule airport tulipofanya umafia, tulifanya umafia sehemu sahihi kabisa.
Umafia umeonekana kazi yake.
Ya, lakini wachezaji ambao bado binafsi mimi sijaridhika, yani bado nataka niwaone. Saido Ntibazonkiza leo hakuwa na siku nzuri kazini. Luis Jose Miquissone leo hakuwa na siku nzuri kazini. Why? Washabiki wengi kila akishika Miquissone akianza kuchanganya ile chacha, watu yani wanamuhitaji haraka haraka awe Miquissone.
Pengine ndo alikuwa wanampoteza maboya.
Aha, yani wanataka awe yule Miquissone waliomuhitaji, yani aende haraka haraka. Lakini ukija ukiangalia Miquissone alikuwa hana bado airtime nzuri, hakupata airtime ya kucheza. Kwa hiyo sasa ina maana jinsi alipokuja usimtegemee yule Miquissone yule ndio atakliki haraka kiasi hicho, hapana.
Game time.
Lazima aende taratibu taratibu. Ndio maana kuna wakati mwingine alikuwa anashika mali anataka ajaribu mwenyewe aone, lakini wapi?
Huu muda sasa mzee Saluti, huo muda ambao Miquissone anatakiwa tulie, mumzoee ili aweze kuja katika piki yake ambayo tumemzoea.
Yes. Yes.
Huu muda ambao mnasubiri nyinyi, mnasubiri nyinyi mashabiki mtalizika nao kusubiri. Moyo huo upo.
Binafsi mimi mpira ni mchezo wa wazi wa hadharani unaonekana. Mimi mchezaji huwa sivutiwi sana na mchezaji anaichukua mara anapiga chenga ni naangalia vitu vitatu, naangalia ball control, naangalia ball brain yako, alafu naangalia unavyo receive pass na unavyo penetrate, yani na unavyosambaza mali. Basi.
Miquissone akichukua mali unamuona kabisa amechukua mali yenye akili na ana drive, lakini dribbling yake inakuwa bado ndefu, ina maana bado anahitaji mazoezi ya zaidi na zaidi, na watu wampe muda, so wasitegemee Miquissone yule ndo atakuja kukliki tu pap.
Ndefu.
Kwa hiyo
Sasa huo muda ukaendelea kumpa ndo Simba muda haupo.
haya sasa na brain ya Miquissone ni brain ambayo ipo fastest sana, yani ni faster sana. Ina maana muda ambao unaompa hazifiki mechi tatu. Yani Tanga kule game ya kwanza, ya pili, ya tatu, watu wale wazungu wale wamekuja. Kwa hiyo nimefurahi sana na usajili, hasa watu waliofunga ni sajili hizi mpya, maana utani huwa haukosi kwenye hizi game. Kuna jamaa yangu anaitwa Meida, mtani wangu, ananiambia leo hawa mliwasajili akifunga hata mmoja niti Ashura ma UTI. Kila nikimpigia simu apokei.
Lakini dakika chache kutoka hapa nimeona post ya Ally Kamwe anasema kwamba wana vitu vingi vya kujifunza kutoka kwenu.
Kama
Pengine mmewakosha. Ameandika kwamba kuna wana vitu vingi vya kujifunza kutoka kwenu.
yani wao wana vitu vingi.
Yanga vya kujifunza kutoka kwenu.
Unajua jambo lake ni pana zaidi. Kwanza cha kwanza wajifunze jinsi ambavyo matamasha yanaandaliwa. Hilo ni la kwanza, wanatakiwa wajifunze, wasiwape watu viingilio vya kausha damu. Hamasa, yani mfumo wa hamasa. Kwa hiyo mfumo wa hamasa wanajifunza kweli, wana kitu cha kujifunza kutoka kwetu. Cha pili, usajili mzuri. Si usubiri mtu amemaliza mkopo tu kule, alafu unamhitaji, alafu kingine katika hivi vilabu uwe na ukweli, yani wanasema equality, usawa, na kuna ile usawa na ukweli katika hivi vilabu, kwamba kuna mchezaji unakuta yupo kwa mkopo, alafu washabiki wanaaminishwa huyu tumemnunua, kitu ambacho ni yani si kizuri, ambacho kinachowapoteza maboya washabiki. Mfano Fiston Kalala Mayele alikuwa sio mchezaji wao piwa, alikuwa kwa mkopo Yanga, timu yake ilikuwa inaitwa Manyema.
Manyema.
Hilo ndio maana hata alivyouzwa wao wamepata kama dalali 10%. Sasa kuna mwingine mchezaji wao mwingine anaitwa Max, yule mchezaji mzuri sana.
Max Nzengeli.
You have to appreciate of what people they are doing. Wanacheza vizuri sana. Yule naye katoka wapi? Manyema kwa mkopo. Na kama mimi naongopea, tusubiri tu hapa awake alafu uone. Mimi nakukumbusha Elite Ebeneza Makambo. Oh, tumemsajili. Amewaka mwenye mchezaji wake huyo kampeleka. Alipoona huko kiwango kimeisha, kamrudisha. Tuisila Kisinda kaja hapa kwa mkopo, kawaka kawaka huyo.
Katembea.
Kiwango kimenani, karudi. Unaona? Mayele ndo huyo. Huyo. Sasa huko tegemeeni Mayele kurudi tena. Sasa na huyu Max ndo mle mle. Kwa hiyo kwanza nimpongeze sana kwa kutambua kwamba ana vitu vingi vya kujifunza kutoka kwetu.
Mle mle.
Kwa hiyo sasa tunaomba asiweke zuguyugu za masikioni, usioandike kwenye mitandao, aje tumpe somo kwamba tumpe mafaili kwamba bwana kwa mara ya kwanza team ticket sold out siku 11 kabla, VIP A na Platinum tumemaliza siku 11 kabla ya tamasha.
Tumpe mafaili.
Hiyo ni rekodi. Ya pili, sold out uwanja mzima siku 2 kabla ya tukio, yani haijawahi kutokea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo anatakiwa kujifunza, lakini kingine aje kujifunza kwenye pitch.
Ni historia ambayo ameiweka. Kwa kumalizia, wewe ni mtu wa klabu ya Simba, pengine kile kibegi ambacho kimepaa juu kimerudi ama imekuwaje?
Yes. Bila shaka umemsikia mama aliposema bwana kile kibegi kimeenda au kimekaa huko huko. Mimi bwana bado sijazifuatilia sana za ndani, lakini siku hizi 2-3 nitakuwa nimeshapata taarifa za ndani sana. Nilikuwa busy busy sana tamasha hili, lakini inshallah biidhnillah taarifa hiyo mtaipata rasmi.
Pengine rehearsal, so alifanya rehearsal.
Yes, rehearsal ilifanyika ndio.
Mashabiki waelewi rehearsal ilikuwaje, kitu kimepaa kile hakijarudi.
Sasa ndio maana tunaambiwa hivi, tunywe mtori, nyama ziko kwa chini. Yaani inatakiwa katika unapoongea jambo huo una uhakika nalo asilimia zote. Ndio maana leo mimi na hakika nalo asilimia zote, nakwambia Mayele alikuwa kwa mkopo na watani wamemuuza wamepata 10%, sio bilioni 2 ile tunadanganyana. Kwa hiyo hiyo na uhakika.
Bana,
Na huku ili nisilete data ambazo Si za kweli, acha nisubiri kwanza uongozi niwaulize, bwana, naombeni mnifafanulie vipi imekuwaje na mama alimesemaje, naombeni jibu. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.
Asante sana.
Basi bwana, shukrani sana ndugu yangu. Sawa.